Wa jimbo la Uzini, nimekuja kuomba kura, na kura ya kwanza naomba nimuombee Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu zipo nyingi, kwa sababu ya muda hatuwezi kuzungumza mengi, maana tutakesha. Kweli si kweli? Tunaiona Tanzania bara na Tanzania Zanzibar inavyoendelea chini ya uongozi wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nikuombeni sana, siku ya tarehe 28 Oktoba twende mapema kwenye vituo vya kupigia kura tukamchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuna amani na utulivu, ulinzi na usalama umeimarika, na ndio maana Uzini leo tumekaa tunazungumza, tunaombana kura na upepo unapita. Hakuna anayeturembea mawe, hakuna aliyekuja na panga, hakuna aliyekuja na kisu. Kweli si kweli? Na kama yupo aje aone, tumuoneshe CCM inafanya kazi gani. CCM oye! Yote haya ni usimamizi wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hivyo niwaombe sana sana ndugu zangu, tukamchague. Tutamchagua, tutampa nini? Apewe kura za ndio Dr. John Pombe Joseph Magufuli itakapofika tarehe 28 ya mwezi huu ya mwaka huu. Lakini la pili, nimuombee kura kaka yetu, kipenzi chetu, mtu maarufu, mtu makini, mtu mahiri, si mwingine bali ni Dr. Hussein Ali Hassan. Nimewachia mmalize wenyewe kwa sababu najua kama mnamfahamu. Ndugu zangu, huyu ni kijana mwenzetu, lakini ni kiongozi makini. Tangia akiwa waziri ametuonesha mfano bora. Amefanya kazi kubwa na nzuri. Ametumikia uongozi kwa uadilifu mkubwa. Hatujasikia kubadilishwa wizara kwa sababu amefanya madudu. Kweli si kweli? Na kila siku za Mungu alikuwa anapanda daraja. Katoka wizara ya afya, kaingia wizara ya muungano, kaenda wizara ya ulinzi, na ulinzi si tumesema kwamba umeimarika. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, tukamchague. Lakini ndugu zangu niwaambie, na hii hususani kwa vijana, takriban 300,000 zinakadiriwa kupatikana mwaka 2020 2025 kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Kwa upande wa Zanzibar, si mwingine atakayekuja kuitekeleza bali ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu vijana, tusifanye makosa. Dr. Mwinyi ni mkombozi wa vijana. Dr. Mwinyi ni mkombozi wa wanawake. Dr. Mwinyi ni mkombozi wa wazee. Dr. Mwinyi ni mkombozi oye! CCM. Ndugu zangu, tuna wizara nyingi Zanzibar zimeundwa. Kuna wizara ya wanawake na mambo ya uwezeshaji. Kuna wizara ya vijana maalum kwa ajili yetu. Na kuombeni sana tukamchague Dr. Mwinyi ili na yeye achague wasaidizi wake waje watatue matatizo yetu vijana. Ni mpenda maendeleo, ni mtu ambaye hapendi ubaguzi. Dr. Mwinyi ni mtu ambaye anaamini kwamba maendeleo hayana chama. Mgombea ubunge wa Uzini mnamjua? Mnamfahamu vizuri? Naomba nimuombee kura kaka yangu Hamisi Hamza Chilo kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Uzini. Nataka niwaambie kaka yangu huyu sijamjua barabarani, namfahamu kwa muda mrefu. Amepambana na chama hiki, amepambana kwa maslahi ya vijana wote. Ndugu Chilo haoni hasara kutoa hata chake mfukoni ili mradi maslahi ya wana CCM yaweze kupatikana. Ndugu zangu, mtakapomchagua Chilo, Chilo Dodoma si mgeni. Haendi kushagaa majengo, Atakwenda kujenga hoja ili wanauzini wapate huduma bora kupitia Chama cha Mapinduzi. Nani kama Hamza Chilo? Namfahamu vizuri sana. Tukamchague, tukampe nyingi, tumuheshimishe. Amefanya kazi kubwa, amejitolea kwa muda mrefu, amehangaika na CCM kwa muda mrefu. Leo ameteuliwa kuwa mgombea ubunge Uzini. Tumpe heshima yake kaka Chilo. Mutamchagua?
Comrade Tabia hapa amesema Chilo hakumfahamu jana, juzi na leo. Tumemleta mtu aje atunadi ambaye anatufahamu. Ameeleza baadhi ya sifa zetu. Lakini kikubwa ambacho kimetusimamisha hapa, haswa mie niliyesimama hapa, ni kuomba kura zenu, ni kuomba ridhaa zenu, ni kuomba baraka zenu, ni kuomba kazi kwenu. Nataka kazi ya kuwatumikia wanauzini. Nataka tuwatumikie wanauzini mpaka majimbo mengine waje kujifunza Uzini. Nataka viongozi wa chama na serikali waseme mkitaka kujifunza nendeni Uzini. Tumejifunza mambo mengi sana katika jimbo hili, kwa sababu si jimbo geni kwetu. Ndani ya mafunzo tuliyojifunza tumefahamu changamoto zinazowakabili wana Uzini. Tunafahamu changamoto zinazowakabili vijana wenzetu. Tunafahamu changamoto zinazowakabili kina mama, kina mama oye. Tunafahamu changamoto zinazowakabili wazee ama wazazi katika jimbo la Uzini. Tunafahamu changamoto zinazowakabili watu wa makundi maalumu katika jimbo la Uzini. Tunataka tuseme kwamba kwa ushirikiano wenu, ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi, ushirikiano wa serikali na wadau mbalimbali, na kwa ushirikiano wa wagombea wenzangu, tunakwenda kuitengeneza Uzini iwe Uzini ya mfano. Tunataka tukafanye kazi. Tunataka tukaendeleze mema yaliyoachwa na viongozi wetu waliopita. Bila shaka wamefanya mema mengi. Tunataka tukayamalizie mema walioyaanza, ili na nyinyi muanze kuenjoy ama muendelee kuenjoy matunda ya maendeleo ya vijana wenu. Kila ninapopita huwa nasema, safari hii Mungu ametujalia tumepata mbunge aliyetokana na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sikutoka tu kokote kusikojulikana, bali nimepikwa, nimeokwa vizuri kupitia tanuri la umoja wa vijana na serikali, na kwenda kufanya mafunzo yote niliyopewa ya chama na serikali. Nitahakikisha na kiimarisha chama kwa asilimia zote. Nitahakikisha naimarisha maendeleo na juhudi za serikali kwa asilimia zote. Na nitahakikisha kwamba tunatekeleza yale yote yaliyoandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.